Waumini duniani wanapokuwa ni wenye kufunga na wanapokuwa ni wenye kufungua, ni sababu ya kuonesha umoja wetu kama ummatu Muhammad. Sasa katika malengo ya saum, dunia nzima watu wanafunga pamoja. Ramadhani ikiingia duniani, watu hata wasiokuwa Waislamu wamejua Ramadhani ni nini. Watu wasiokuwa Waislamu wamejua umoja wa Waislamu. Yaani dunia nzima Waislamu wote wanakaa na njaa. Naam, ni kuonesha umoja wetu, na dini hii imekuja kuonesha umoja wetu. Sote tunaposwali tunaelekea sehemu moja, qibla, tuelekea Baitullahi al-Haram. Sote ikifika mwezi wa Ramadhani, hakuna Waislamu wa nchi fulani wanafunga Shaabani na wengine Ramadhani yao ni Rajab. Sote ikifika mwezi wa tisa, ummatu Muhammad twafunga one direction. Qurani yetu ni moja, qibla yetu ni moja, mtume wetu ni mmoja sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini khilafu? Na somo imekuja kuonesha umoja wa Waislamu, imekuja kuonesha umoja wa Waislamu ya ikhwan, kuanzia sehemu jua linapoanza east, ukienda New Zealand, Fiji, wanasema jua inaanza kuchomoka kutoka huko, ishuke mpaka Alaska, Canada, Alaska ishuke. Ummatu Muhammad, Waislamu wote mwezi huo wanafunga. Miongoni mwa malengo ya saumu ni kuonesha nguvu zetu na umoja wetu. Ni vipi? Ni vile tu sisi Waislamu hatujatambua umoja wetu namna inavyokuwa na nguvu, lakini kwa sababu ya kutojifahamu na kwa sababu ya sisi kutoshikamana na kamba ya Allah na sunna, na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume, kwa sababu ya sisi kutokuwa pamoja na kushikamana kwa msingi wa Qur'ani na sunna, ndipo maadui wameweza kutushinda. Lakini sisi kama Waislamu umoja wetu utadhihirika wakati utakapokuwa tumeshikamana kwa msingi wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.